Zangu Sheikh Kusoma hapa ametutajia kijana wetu bwana nani, Rashid Njuki. Wallahi bwana ni mtu mzuri sana na ni mwanaharakati kweli kweli katika mambo ya dini. Binafsi tumefahamiana siku nyingi, lakini hapa karibuni hapa tumekuwa na taaluki kubwa sana, na kwa mara ya mwisho kukaa naye kuzungumza naye ni kama wiki, ilikuwa ni tarehe 15 mwezi huu. Tumekaa tukazungumza, kuna mipango mingi tumeipanga mikubwa ya kidini na hata yangu binafsi mingi tu. Tena na kunitamkia bwana, mimi sasa nimeona nitengeneze akhera sasa, kwamba hii dunia hii sasa hivi kiasi ninayo, usafiri mzuri ninao, riziki ya kula na watoto napata. Sasa nimeona sasa niandae akhera. Kuna mpango 1, 2, 3. Wewe kazi yako ni kufanya dua tu. Ana mipango ilikuwa inalenga madrasa zetu pale Tanga zile, sio Shamsul Maarifi tu, Shamsul Maarifi, Shamsia, Zahara, Mawa, Rashadi, zote hizo kwa kashazilenga, kaziweka kwenye mkao. Mbia bwana, hebu tuombe Mungu bwana, ile jambo ile likifanikiwa na bado kidogo tu, fanikiwa tu ili basi. Sasa ndio hivyo mipango yake alikuwa ameipanga imeishia kuwa katika nia. Niyatul mu'mini khairu min amali. Kwa kweli ni mtu mzuri sana. Nilikutana kule Mina hija mwaka huu, naambia bwana Sheikh, bwana tukifika Maka, hebu ukiwa na nafasi unishtue, nataka nikakununulie kitabu kimoja kikubwa, kachague chochote unachotaka. Sasa tuliporudi Maka kweli siku nikamtafuta, uko wapi? Nikamwambia niko Haram. Sasa basi hebu toka utanikuta mahali fulani. Siweza kutoka sasa hivi tukaenda. Nikamwambia sawa. Tukatoka tukaenda mahali pamoja paitwa Azizia. Fika pale kaingia, kuna duka moja kubwa la vitabu. Bwana Shekhe, chagua hapa kitabu unachotaka. Sasa kwanza nilivyoviona vile nimechanganyikiwa, maana vitabu vingi, alafu bei zake sasa zimechangamka. Kachagua kimoja, nasema bei gani hicho? Ongeza kingine. Kwanza akachukua kimoja, lakini nikaona kingine bora zaidi, nikataka kukiacha. Asema na hicho chukua tu vyote, usirudishe hiki. Hiki pia sio kitaka. Ambia yeye, lakini nimeona kile bora zaidi. Sasa basi chukua tu vyote. Sasa nawaza bwana, pesa zote hizi huyu mtu. Akaniambia tuje anunulie kitabu, lakini asije tena akaona da, nimejitia kwenye nani bwana, pesa chungu mzima. Lakini yeye ashagiza tu, nunua, chukua. Akachukua vitabu vile kaenda pale. Sasa wakati analipia nikaona kingine kidogo dogo, hela ninazo za kitabu hicho. Akasema ngoja nichukue hiki nitalipa mwenyewe. Sasa vile nimekichukua nataka nitoe hela, sasa kiache ustadhi, na hiki pia nitalipa mimi. Yule bwana akalipa vitabu, amenilipia pale kama riali 1100 kama na 50. Riali 1150 ni kama, kwa sababu dola ni 300 na maana zile zilikuwa kiasi cha kama dola zinakaribia dola 400. Na dola 400 kwa pesa ya Tanzania ni milioni 1 na hela. Kwa pale pale jamaa zimemtoka milioni 1 na kwa sababu ya vitabu alivyonunulia mimi. Tunatoka pale anaambia bwana, wakachukue kanzu bwana Maarufu Day bwana. Twende dukani ukachukue kanzu ya Maarufu Day. Sasa Tena 120. Tumetoka hapo tena, ambia sasa bwana, kule nyumbani kule kuna vitu vitu wanapenda kule. Naingia mahali pa nyudi napo. Niambia bwana, ana shemeji naye achukulie vitu vyake. Jamaa ananunua tu. Alafu dhamana ya kubeba vitabu vile pia akachukua yeye, akavisafirisha mpaka Dar es Salaam. Na pale pale tulikuwa na kitabu kimoja nacho, lakini nuskha ile sina, na kinauzwa ghali sana. Lakini anasema hiki nikija umra nitakununulia. Naambia sawa. Kweli amekwenda umra, maana tuliporudi tu hakupita muda akaenda umra. Akaenda umra, kurudi anambia kile kitabu nimechukua nacho kiko nyumbani. Siku yote nikija Tanga nitakuja nacho. Alipokuja Maarifu Day akasema bwana, nimekisahau, lakini inshallah nitakileta. Sasa mpaka sasa akijaja sijui katoa maagizo kwamba hiki kitabu cha fulani au kitaonekana chake tu, lakini hata kionekana chake, niyatul mu'mini khairu min amali. Sasa bwana alikuwa ni mtu ana mambo kweli kweli. Tunazungumza haya kwa maana ya kwamba tuigeni. Hapa nilikuwa nikizungumzia swala la nini? La kwamba tunatakiwa tujitolee kwa ajili ya akhera yetu. Sasa huyu alikuwa anajitolea sana kwa ajili ya akhera. Hiyo siku hapo tulipokutana na nini hapo aliposema shekhe huyu Kiteto amefanya vituko kweli kweli. Hilo swala la kwamba katika mchango ule asema mimi nachangisha hapa, lakini kitakachotoka tatoa mara mbili yake. Kweli kafanya. Lakini baada ya hapo tena tumekutana tena huko nje tena akafanya na mambo mengine tena makubwa tu. Sasa la hasil, unaona wenzenu hawa? Sasa huyu amefanya vitu kama hivyo, lakini kumbe safari yake imekuwa karibu. Leo tunazungumzia nini hapa? Tunazungumzia mema aliyoyafanya tena katika utoaji. Sasa leo tunazungumzia mema aliyoyafanya katika utoaji, manake huu twamshuhudilia pepo. Na Mtume kasemaje kuhusu sisi wanadamu ardhini? Antum shuhadaullahi fil ardhi. Sasa wewe za kwako bania tu. Siku ukija ukifa itakuwa twasema huko kando kando, lakini alikuwa mgumu yule. Tayari ushahidi twautoa hata kama ni kisirisiri, kwa sababu tumeambiwa wadhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim. Kama hapa hatuwezi kusema kwamba huyo jamaa aliyezikwa leo yule alikuwa mgumu, yule jamaa aliyezikwa leo alikuwa ana hasadi, alikuwa akiwasema vibaya mashehe yule. Hatutosema hadharani, sio? Lakini itakuwa tukikaa na shehe kusoma, bwana jamaa huyu Mungu amsamehe, alikuwa apiga mashehe yule. Tayari ushahidi tuutoa. Kwa hiyo jamani, tujitahidini sana juu ya kutenda mema. Umri sio dhamana yetu kabisa kabisa. Katika vitu vya ajabu ambavyo bwana alikuwa hana kawaida ya kufanya, safari hii akatupigia simu asema, bwana, pale hoteli fulani pale nitachukua vyumba kadhaa kwa ajili ya mashehe. Na kweli akalipa pesa ndefu ili baadhi ya mashehe wafikie kwenye hoteli nzuri katika shughuli yetu ya Maarifu Day. Kwa hiyo ni katika michango aliyoitoa yule bwana. Leo tufanyaje? Twayataja hayo, na ninaamini inshallah kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amali zake hizi zitakuwa ni sababu ya kumtia peponi, na tayari yuko katika raudhatin min riyadhil janna, hayuko katika hufra min hufari nirani. Inshallah tumufanye ikhlasi tatu, tumpelekee thawabu zake, tumwombe Mwenyezi Mungu kila alipoteleza basi msamehe na amkubalie amali zake hizi tunazozijua na nyingine. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma athibna bimahdhi fadlika judika wa karamika ala ma qara'nahu min al-Qur'an al-azim. Wa wasil Allahumma dhalika thawaba mithla thawabi dhalik ila hadrati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa sa'iril anbiya wal mursalin wa ibadillahi as-salihin wa walidina wa auladina wa ikhwanina wa akhawatina wa amamina wa ammatina wa ajdadina wa jaddatina wa azwajina wa mahabina wa mashayikhina wa ashabina wa ahli wadina wa awliya abaina wa man zalamnahu wa wasana ilayhi au ahatat bihi shafaqatu qulubina wa man awsana bid-du'a wa man ahsana ilayna wa jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat wa man qara'na li ajlihi khassa bika al-marhum Rashid Njuki. Allahumma ij'alhu fidaan lahu minan nar, Allahumma ij'alhu fikakan lahu minan nar wa min adhabil qabr wa min ahwali yawmil qiyamah, waghfir lahu warhamhu wajma'na wa iyyahu fi dari karamatika mustaqarri rahmatika ma'a ibadika as-salihin wa hizbika al-muflihin. Allahumma fa'al bina wa bihim ajilan wa ajilan fi din wad dunya wal akhirati ma anta lahu ahl, wa la taf'al bina wa bihi ya maulana ma nahnu lahu ahl, innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.